Mwenyekiti wa kimataifa wa kamati ya taifa ya uchukuzi na miundo msingi George Kariuki amesema kutakuwa na ujenzi mpya wa barabara na shule ambazo zimeathiriwa na mafuriko, huku akitoa wito kwa wabunge kutumia hazina NGCDF kukarabati madarasa. Kariuki ametoa wito kwa Wakenya kuwa na subra na ustahimilivu kutokana na hali hii. Amelitaja jimbo la Mwea kati ya majimbo yaliyoathirika kwa kilimo cha mpunga, hasa kwa barabara za mashambani zenye urefu wa kilomita 560 ambazo zinapasua mashamba ya mpunga. Kadhalika amesema ni wakati mwafaka wa serikali ya kitaifa kutafuta mbinu ya kuwasaidia wakulima hao pamoja na familia zinazohitaji msaada wa dharura kama vile matibabu na vyakula.
Tukiangazia sana sana pande ya infrastructure, tuko na hali yenye hatujawahi kuwa nayo pale hapo nyuma, na tungetaka kuambia watu wetu wa Kenya wawe na subira. Saa hii hakuna barabara inaweza tengenezwa, hata ikiharibika namna gani hatuwezi tukatengeneza. Maybe tunaweza fanya repair kidogo, ukarabati kidogo, lakini kutengeneza vizuri itakuwa wakati mvua imepungua.